Mtazamaji wa Tuty TV, niko na msanii nguli kabisa maarufu wa comedy pale Wasafi TV, anajulikana kwa jina la Hassan Kazoa aka CHAUROHO. Mambo vipi?
Poa kabisa mambo.
Naomba nikuulize swali katika shughuli hii ya 40 ya mtoto Queen Darleen, hivi umealikwa au umealikwa?
Niulize. Ndugu yangu wewe, unaweza kuzamia shughuli kama hizi? Maana shughuli hizi za kijeshi hizi.
Mimi nimeuliza kwa sababu nimekuona uko mstari wa mbele, yani una haraka kwenda kuchukua chakula. Ilikuwaje pale?
Ama bwana nimealikwa bwana. Unajua sisi ni watu muhimu na sisi tuko sehemu ya nani ya kampuni yetu. Naweza nikasema kwamba dada Queen Darlin ni mtu wetu wa karibu sana wa Jambo na Vijambo, umeelewa, ametusaidia sana. Naweza nikasema kuna ushauri hapa na pale. Kwa hiyo hata katika jambo hili hapa hili alinialika, aliniambia ndugu yangu kuna bidi uje bwana. Wewe ndo mjomba Balkisi bwana. Umeona, na mimi nikasema leo mjomba nina jambo langu, ngoja nije na mimi. Umeona, kama kazi ya kupata niomba bwana nani babake Balkisi, nataka nimlishe mtoto, kazi ya mtoto nimlishe tu. Atanenepa.
Naomba nikuulize swali moja Hassan. Okay, naomba historia fupi kidogo tu ya hilo jina lako CHAUROHO kwenye masuala fulani ya kula kula. Hebu nipe kidogo tu niweze kujua ilikuwaje, ilitokea lini?
Hiyo ilitokea kwenye kundi letu la Jambo na Vijambo, na sikuitoa mimi idea, walitoa wenzangu ambao ni washiriki wenzangu, na katika walipotoa hiyo moja kwa moja wakanilenga mimi, na sikujua kwa nini wamenilenga mimi hapa. Umeelewa? Lakini kutoka labda na matukio ambayo tukikutana labda tunakaa pamoja kama ntilie, mimi kila sani moja nasema bwana sijaelewa, mimi lete sani nyingine. Kwa hiyo kila sani nyingine afu nakutana maliza wenzangu ile moja moja hawakumaliza. Kwa hiyo wakazoa bwana, hebu acha bwana. Hivyo unajua vile ndio Kazoa ni jina langu mwenyewe.
Okay.
Umeona? Sasa baadaye wakasema tutengeneze Jambo na Vijambo, na wakasema kuna assignment moja wakatengeneza inaitwa CHAUROHO.
Okay.
Moja kwa moja akaniambia bwana Kazoa ina nafasi na kufaa. Nikamwambia kwa nini? Nataka zitonge zako ndio unazipiga zile. Nikamwambia jamani, ndugu zangu ni kwanza tuiane razi. Bwana unapiga. Kwa hiyo niliongeza mbali na vile ninavyofanya. Ili mradi niete yaani utofauti sasa watu waje kuona kweli ni CHAUROHO. Umeelewa? Nikifanya kama kawaida maana mtu anaweza akafanya, lakini nifanye tofauti na nifanye zaidi ya pale, kama vitumbua, kama za vitumbua vile, kama karanga, unavirusha vile, mtu mwingine hawezi kwa kawaida. Lazima utumbo utapata nani ulcers. Umeona eh? Umeweza kuelewa lakini?
Mimi nimekuelewa na naomba nikuulize swali moja. Unamwambia nini mshabiki wako kuhusiana na msimu mpya au maandalizi ya msimu mpya wa kazi yenu?
Wategemee kwanza kubwa mabadiliko makubwa, na unajua sisi Jambo na Vijambo tunakuja kuchosha. Na ndio maana tokea 2013 mpaka leo watu wanatuendelea kufuatilia, watu na kwenye kazi zetu wanazo kwenye PC, kwenye simu, maana kwamba tunafanya vitu vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunasikilizana kama Jambo na Vijambo, tunakuleta vitu vizuri.
Okay.
Na pia tunapokea mawazo ya mashabiki zetu, huwa tuna group letu tumetengeneza kwa ajili ya mashabiki. Tunatugea mawazo yao na sisi tunachukua tunatengeneza, inakuwa na kipindi tayari. Kwa hiyo naweza nikasema tutaendelea kuwa bora na wafurahie au wakae tayari kwa msimu mzuri, msimu mwanana. Umeelewa eh? Wenye mabadiliko makubwa kwa CHAUROHO, kwa Iseni Kaba na kwa Maneno Kumi. Kwa hiyo wakae mkao wakubwa kwa mambo mazuri.
Sasa mshikaji wangu, inaonekana kama anko Kibalkisa, right?
Yes.
Inaonekana kama Kabalkisi umekapigia mahesabu kuingiza katika vile vipindi vyako au vipi?
Bila shaka. Balkisi nataka nifanyaje? Nimwambiaje asome la kwanza mpaka la saba, asome la form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, chuo miaka mitatu amalize, kutoka hapo mimi nimetoa nafasi, akimaliza chuo nimtafutie kazi.
Nashukuru sana.
Asante mwenzangu.
Okay, thank you so much.
I love you.